Dada wetu wa kazi huyu.
Dada wa kazi?
Ndio.
Karibu binti.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Haya. Ngoja mimi nimpeleke dada ndani.
Haina shida, sisi tuko hapa.
Naomba begi.
Nakuomba ubebe.
Haya.
Tafutieni mpaka pale.
Pia labda kwa hiyo na yeye mwenyewe labda kuna kazi nyingine.
Sema ngoja nitaongea naye. Maana amenishtua.
Haina shida, hata sio mbaya sana.
Sikia kidogo, mimi nitaongea naye baadaye.
Haina shida. Au kana uno kalisogezea mke. Sheka ameanza katika shemeji kana kutafutia mke.
Na mimi hapa napita wapi? Nipite njia gani? Maana kuna wachawi siku hizi wananiandama kweli. Kama huu ni mkosi huu, wameniroga. Haupendi mtu apate maendeleo. Umejua kabisa nimepata mwanamke mweupe. Wameenda wameroga. Wameniletea madawa. Mwanamke ananikataa. Jana nilipita huku. Huku ndo waliniroga huku. Huku. Leo napita huku. Selina. Ai, ai. Selina kampeni kitu kitu sina. Ai, ai. Na mimi hapa. Selina. Selina kampeni kitu kitu sina. Selina kampeni.
Kampeni kiti.
Naitwa Nawapenda nyote.
Kampeni kiti. Kampeni
kiti sina.
Unajua?
Ehe.
Nimeusikia kwa mbali. Kwa mbali. Yaani mbali.
Ikakupeleka.
Sasa huyu nani? Sasa huyu. Nikasikilizia, nikasikiliza, nikasikiliza, nikakuona. Ah, yani kiukweli yani.
Burudani.
Ah.
Yaani mama, mama, Mama.
Amka, amka. Wewe.
Mama. Amka, amka, amka. Ai, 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 ndugu yangu, kuna viungo havifanyi kazi kabisa. Ai. Kwani ulikuja naye?
Sasa shobo tu.
Basi.
Kwanza imekuwa kama bahati nasibu.
Bahati.
Nasibu. Nimekutana na ndio tunaenda. Nimekutana na shemeji yako. Cheupe.
Cheupe.
Cheupe dawa.
Umefikia wapi? Basi, basi.
Nikiyakumbuka. Nimeacha hela hapa. Sasa hela yangu imeenda wapi?
Hela?
Amna, karibu kae.
Asante. Vipi, au nimekusikia vibaya?
Amna, nilikuwa natengeneza sauti. Sauti yangu inasumbua sana, kwa hiyo nafanya mazoezi kutengeneza sauti.
Vipi, umeshaniandalia maji ya kuoga?
Hapo nilikuwa nimesahau. Ngoja nikakuandalie sasa hivi tu.
Leo nimeamka mchovu sana.
Haya, nakuandalia tu sasa hivi.
Basi pande, maana leo nimeamka mchovu kweli yani.
Haya, poa.
Ila sema nami ngoja nijiandae.
Ndugu yangu, nimeanza kurogwa. Nimeanza kuamini kabisa maneno ya wahenga. Ndugu yangu, nimekutana na yule cheupe. Kanitukana. Hebu angalia hapa, kuna pekundu pekundu hapa. Angalia. Hadi kama kanipiga nyundo.
Umechubuka.
Nyundo hiyo.
Umechubuka.
Kanipiga nyundo. Ungekuwa ungekufa. Lakini sio mazoezi yangu yale ya jeshini yamenisaidia. Alipopiga, kapiga hapa hivi, akakwepa. Akakwepa ya kwanza. Unanielewa? Akapiga ya pili, nikaweka gadi. Basi Ile Hiyo mbaya.
Weka gadi. shuka.
Hiyo unashangaa shuka pigwa hapa.
Hakuna.
Nisikilize, mimi ndio pigwa.
Kufundisha namna mapigo.
sasa Nimesahau.
Napita juu. Unaelewa?
Sasa umeona? Sasa nikasema mimi ni mwanaume bwana. Lakini piga moja sio shida. Nikamwambia piga. Piga. Akapiga hapa nyundo pa. Akanikisi. Akasema wewe ni shujaa kweli. Ila
Bas. Kwa hiyo
umezingua sana kuja nyumbani kwangu. Eti tena nilaumu. Na wakati alisema kabisa tuende.
Lakini bwana Igo, tuongee tena serious, hebu tuwe serious.
Serious.
Mimi nilikwambia.
Nani? Kuna kitu sio.
Yule mwanamke hamtaweza
na
ya kwanza.
Ding.
Yako wapi? Yako wapi?
Ding. Ding. Imagine sasa mimi ndo kama Rambo pale.
Mambo ya Rambo achana nayo. Yako wapi?
Unajua Bwana Simon?
Kidogo kidogo napoza ko.
Kidogo
kidogo. Ndio.
Unajua mimi nakuamini sana kwa plani zako. Neno la mwisho akasema kidogo.
Mimi nisema kabisa hii nyumba hii sio bure, kuna kitu humu ndani. Mazoezi yamekuwa mengi kila siku kila siku kila siku. Leo tena hivi. Acha nikiendeza.
Sasa ndo kidogo. Iko wapi sasa? Iko wapi?
Ah bana, poa.
Sasa.
Ah, siku nyingine bana.
Huu ndio uchawi wenyewe unaozungumzia. Wanasema kikulacho nguo yako ndio ikulacho. Nguo yako kulacho. Acho kimo ndani ya nguo yako. Kikulacho kimo ndani ya nguo yako. Nguo yako ndo ikulacho. Sasa ikulacho ndo nini? Nguo yangu ndo inanila. Na kufuata huko huko haiwezekani. Anasema huyu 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 atakuwa mke wangu.
Ah, Bwana Maiga.
Naam, naam. Ah, Bwana Masaganya.
Ah, naambia ndugu yangu.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Karibu ndani.
Ah, asante.
Karibu ndani tu.
Haya bana.
Karibu tu.
Odi odi odi.
Karibu karibu karibu. Karibu.
Sawa kabisa.
Shikamoo.
Ah, Marau jambo.
Karibu.
Kabisa.
Naam.
Kumbe na binti mkubwa hivi.
Bana, mtoto wa dadangu. Mtoto wa dadangu amekuja hapa, tunakaa naye hapa.
Asante sana. Ah. Ila sasa ni mgeni.
Ni mgeni amekuja juzi tu.
Sasa hata kumleta kumtambulisha kabisa kwa mjumbe. Hamna.
Unajua nilikuwa na nani amezoea kidogo afu nimlete.
Ah. Bwana Kapisi tuachane naye.
Huu sio urafiki huu. Mwanza kupakana soda, soda yenyewe 500. Nina jambo. Sio mwache hivi. Nakwambia saa moja.
Mimi bana nimekuja hapa nilikuwa na shida.
Karibu sana.
Sasa sijui tutaongea na hao watoto wapo.
Tina.
Abe.
Na pia mngepisha kidogo niongee na huyu mzee.
Sawa.
Ah. Bwana Kapisi. Mimi bana nimekuja. Mimi kama rafiki yako nimeamua kukufuata.
Ili nikuambie kwamba usiache hizo tabia,
Unarubaruba hapo, unafikiri hapa ni kwenu hapo? Sisi hatuwatafute hela hapa mjini, hakuna shamba dogo tena. Ujikumbuke, unajikubali, sisi ni wahuni tosha. Hapo sasa hivi leo ndo utaelewa. Tulia.
Kwani mnafanyaje?
Tulia. Tulia we mtoto wa mama. Ukumbuke mimi na roho mbaya kishentana ni katili moja mkali sana. Alafu unanicheki na sura unanimind kishenzi eh. Hebu tulia kwanza, chukue vyetu mtoto wa mama. Wewe hapa mjini hapo utaroa roa unafikiri hapa. Hebu tulia. Wewe unafikiri hapa mjini hapa? Wewe hakuna shamba hapa, watu tunahangaika maisha magumu, wewe unapita hapa mama mwenyewe. Hivi hana hela huyo?
Kuchunga bwana.
maana umeshakuwa na tabia mbaya sana. Kimfano kama huyo rafiki yako huyo nani Mchaumbea alikuwa anataka kufuatwa na wanakijiji kwenda kusutwa, nikamfuata mimi kama mjumbe, sikukuta, nikakuta ameshafunga. Hizo taarifa alikuwa ameshazipata wapi? Sasa mimi nikaamka moja kwa moja kukufuata wewe ili kusudi nikueleze, nikwambie uziache hizo tabia kama mimi mjumbe wa nyumba kumi. Umeshakuwa mtu mzima baba. Inasemekana kwamba wewe unamfuatilia Pendo alafu yeye anamfuatilia bwana Pablo. Sasa ni tabia gani hizo za jamani?
Oya, hizo nakwambia tunza hayo mahela hayo bana. Hapa mjini mwanangu.
Mwafanyia nini mimi?
Weka simu chini. Weka simu chini. Weka. Na weka. Hivi nyie, hivi mnakosa kazi ya kufanya? Mnaona kazi ya ukabaji ndio kazi? Sasa ngoja niwafundishe.
Mimi namfuatilia Pendo, yeye amfuatilia Pablo. Mjumbe, labda nikueleze kitu kimoja. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mtu anaweza kuja kuambia vitu ambavyo havipo, na wewe kama mjumbe ukaamini vitu vile, kwa sababu mimi rafiki yako, kweli lazima uje uniulize, uje uniambie kama ulivyokuja kuniambia.
Tuache maneno mengi. Mimi kama rafiki yako, mjumbe wa nyumba kumi, napenda kukwambia acha hizo tabia, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa mtu mzima na binti hapa, huyu binti naweza nikakwambia kwamba wewe rafiki yangu niowe kakuzeekea, ukanipa huyu binti heshima ikawa kubwa. Sasa mambo nayo yafanya mtaani haya ni mazuri. Acha rafiki yangu, acha, nakuomba kabisa, acha. Sijui nimeshanipata hapo. Mimi na uhakika umeshafanya, ila utakataa na kujua vizuri. Acha.
Ndugu mjumbe, nimekuelewa.
Lakini sasa vitendo unavyovisema hivyo, kama kawaida unavyojua, mimi sina. Sasa kushangaa ndugu yangu unavyoniambia maneno hayo, nashangaa sana.
Basi bana, mimi ngoja niende.
Na wewe chukua vitu vyako. Unamwachia nani? Na leo nimewakomesha, na bado hamjasema mpaka mseme.
Rekebisha rekebisha huko
Ah bwana. Tayari mimi niko vizuri. Sawa ndugu yangu.
Haya. Karibu sana.
Sawa, lakini uache huo utundu. Unajua wewe rafiki yangu sana. Sasa unapofanya vitu vya kitoto kama hivi, umbea. Yaani mtoto wa kiume, umbea acha. Sawa?
Sawa ndugu mjumbe, nimekuelewa. Karibu sana. Karibu tena.
Haya bwana.
Karibu sana.
Haya.
Karibu sana.
Sawa bana.
Eh.
Haya bwana.
Haya. Salimia huko.
Unaelekea wapi?
Hapa dukani.
Hautopotea kweli?
Hapana, nita hapo tu nielekea.
Basi sawa, haina shida.